Naitwa Dr. Geoffrey Oleke, ni mkurugenzi wa udhibiti, ufuatiliaji na tathmini hapa na Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE kama mnavyofahamu. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, nchi yetu pamoja na nchi zingine au ulimwengu mzima tulikuwa tunapambana na gonjwa la COVID-19, gonjwa ambalo lilisababisha mambo mengi kuahirishwa, na kati ya mambo yaliyoahirishwa ni pamoja na ufundishaji. Nakumbuka kwamba serikali iliamuru kwamba wanafunzi na vyuo vifungwe ili kupisha maambukizi makubwa ya COVID-19 kuanzia mwezi wa tatu. Na baada ya hapo serikali iliona vema baada ya hali kuimarika kwamba shughuli za mafunzo yaendelee kwenye vyuo pamoja na sekondari kwa maana ya form 6 ambao wanajiandaa kwa ajili ya mitihani, na serikali ikaagiza kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 vyuo vifunguliwe ili masomo yaendelee. Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi linapenda kufahamisha umma kuwa udahili wa wanafunzi katika ngazi ya stashahada na stashahada kwa programu zote zinazotolewa na vyuo vya elimu ya ufundi umefunguliwa rasmi kuanzia tarehe 15 Juni ambayo ni leo hadi tarehe 15 Septemba 2020. Hivyo vyuo vinaruhusiwa kupokea maombi ya udahili kuanzia tarehe 15, yani leo Juni 2020 hadi tarehe 15 Septemba, na vyuo hivyo vitachagua waombaji wenye sifa kati ya tarehe 16 hadi 21 Septemba 2020 na kisha tarehe 22 hadi tarehe 29 Septemba 2020 majina ya waombaji waliochaguliwa yatawasilishwa NACTE kwa ajili ya uhakiki. Majina waliochaguliwa na kuhakikiwa na NACTE yatatangazwa na vyuo husika tarehe 8 Oktoba 2020 kwa ajili ya kuanza masomo tarehe 16 Novemba 2020. Kwa hivyo hapa nasisitiza tu kwamba masomo yataanza tarehe 16 Novemba 2020. Aidha, waombaji wa programu za afya kwenye vyuo vya serikali watatuma maombi yao moja kwa moja kupitia tovuti ya baraza ambayo ni www.nacte.go.tz kuanzia tarehe 15 leo kama wengine hadi tarehe 15 Agosti 2020. Majina ya watakaochaguliwa yatatangazwa tarehe 26 Agosti 2020. Vyuo vyote vya elimu ya ufundi vitakavyopokea maombi ya wanafunzi kwa ngazi ya stashahada na stashahada kuanzia leo, yaani tarehe 15 Juni 2020, vinaelekezwa kuzingatia utaratibu wa udahili kama zilivyotolewa na baraza kwa mwaka wa masomo 2020-2021. Wahitimu wote wa elimu ya sekondari na vyuo wenye sifa za kujiunga na kozi za stashahada na stashahada wanashauriwa kufanya maombi yao kwa umakini ili kupata nafasi ya kujiunga na kozi au programu wanazopenda na wanatimiza vigezo au sifa za kujiunga nazo kwa mwaka wa masomo 2020-2021. Hivyo baraza linawashauri waombaji na wazazi kuhakikisha kuwa wanaomba kwenye vyuo ambavyo vimeorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili wa masomo 2020-2021, yaani Admission Guidebook for 2020-2021 academic year. Na pia mwongozo huu unapatikana kwenye tovuti yetu ya www.nacte.go.tz. Ili tangazo limetolewa na Ofisi ya Katibu Mtendaji, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi.